Now, it appears to be a new dawn for the residents of the areas along the Kisii-Transmara border. This is after local leaders spearheaded peace talks to end long-standing hostilities among the people of Kinango and Shankoe areas, led by the governors of Narok and Kisii counties. The warring communities have promised to bury their hatchet.
In their peace declaration, the two communities agreed to stamp out cattle theft along this border. It's perceived to be the main cause of the disputes.
Tumekubaliana na Gavana Tunai kwamba tuta create economic zone hapa, na hiyo economic zone tutaketi na yeye, tutasign memorandum of understanding, tukubaliane vile tunafanya biashara.
Na sisi tukiwa hii generation ambaye sasa ndio wako uongozi, lazima tuje tuongeze tuone ya kwamba hiyo uhusiano mema uliowekwa na mababu zetu tuihifadhi ili watu waendelee kuishi kwa amani.
Mambo ya kusema wale ambao wanafikiri wanasema tutoe Wakisii katika hapa ati nini, you don't know what you are doing. Hujui. Because this is a resource, this is people you need to invest with you.
The two communities have a history of conflict since 1992.
Hiyo tabia ya kuiba ng'ombe, ndugu yangu, umechelewa. You are living hundreds and hundreds of years nyuma.
Mnasimama hapa mnasema magavana wawili wapee nyinyi kazi. Mmetoa gari, magurudumu, mnaambia wao wasukume. Na kwa kutoa magurudumu ni kuleta hali ya taharuki.
Speaker after speaker reminded the locals that peace at the border must be embraced by all.
Kama wewe ndio ulichukua hiyo ng'ombe na watu wamepigana hivi wanakufa, wewe utatoa hiyo laana. Sijui utaenda kanisa gani upiga magoti usamehewe.
Na tunaomba wasee, na tunaomba DC ya pande hii ya Kisii na DC ya Kilgoris, wale wasee nasimamia mpaka uchunguze sawasawa kama ni watu wanaangalia mambo ya amani.
The reconciliation is credited to the Council of Elders from both sides, which convened the peace meeting after intensive consultations from the leaders. Violence is costly, and as the two communities count big losses, it's upon them to stay in harmony so that to avert such big losses in the future. Fred Moturi, KTN, Transmara.